Karibu Cheni TV Online, hichi ni kituo chako namba moja cha taarifa zote unazokuwa tumekuandalia. Hakikisha umesubscribe channel yetu hii, lakini umebofya alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata michongo tunayokuwa nayo hapa. Sasa ili uwe familia, hakikisha umezingatia hivyo vitu vitatu na kuwa mwanafamilia kabisa wa Cheni TV Online ili tuendelee kukusanua habari tunazokuwa nazo. Leo hii mapema katika ukurasa wa Manara TV ule post clip au ilikuwa kama interview Haji Sunday Manara akihojiwa na akasema level za usemaji yeye ashaachana nazo au sio level zake tena. Ikumbuke Haji Sunday Manara akiwa Simba Sports Club alikiwasha zaidi sana, the same times alipokuja Young Africans akaendelea kuwasha moto wake ni ule ule. Inapokuja swala zima la Manara kukera, anakera kweli huyu mwamba. Ikumbuka ametengeneza majina mbalimbali, kama leo unasikia Utopolo, sijui Makolo FC, haya yote ni majina yake ameyatengeneza Haji Sunday Manara akiwa pande zote mbili, akiwa Simba Sports Club na the same times akiwa Young Africans. Mambo kwenye mic alikuwa anaiwezea sana ikija katika swala la kubrandi wachezaji hasa hususan katika yale matamasha, labda siku ya Mwananchi Day tumeona, lakini siku ya Simba Day kama ilivyo ada ya tarehe 8 alikuwa anakiwasha zaidi sana. Kwa Manara na mchango mkubwa sana katika swala zima la usemaji wa hivi vilabu vikubwa viwili ambapo ni Simba Sports Club na Young Africans. Atakumbukwa zaidi sana inapokuja katika swala la mashindano ya kimataifa wakati yuko Simba Sports Club. Ukisema miaka 4 hii ya Simba wakati anakiwasha zaidi huko nyuma kuanzia msimu wa 2018, 2018, 2019 fuzu kwenda hatua ya makundi. Usiposikia sauti na hamasa ya Haji Sunday Manara huenda uwanja usingekuwa unajaa, lakini kupitia maneno yake, hamasa zake zilikuwa zinawavutia sana mashabiki. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi na Haji Sunday Manara akaendelea kujizolea umaarufu mkubwa sana. Hii mapema sana ndio hivyo, mwamba amesema yeye saizi level za usemaji sio tena vitu vyake, na maana yeye saizi level ni nyingine. Ikumbuke Haji Sunday Manara kwa sasa ni shabiki wa Young Africans, lakini at the same times ni mwanachama wa Young Africans. Kwa hiyo hatushtukii labda leo anakuambia mimi tena sio level za usemaji, amewachia vijana kama Ali Simba Sports Club, Ali Kamwe Young Africans, Hashim Ibwe Azam FC, mwanadada yupo Tabora United, wapo wasemaji wengi sasa. Kwa hiyo anawaambia leo sio level zake. Baadhi ya comments ambao walimwekea baada ya Manara kuja na hiyo kauli ya kwamba level za usemaji sio level zake tena, yeye ana mambo yake au yeye level yake huenda saizi Big Father ni brand kweli au ana heshima yake kubwa kabisa King Bugatti katika mpira wetu. Kuna huu mwamba alisema ukweli, Manara tumekuchoka kila siku wewe tu kwenye media, please my friend, tupe break kidogo tuangalie wengine. Kwa hiyo kuna aliweka comment yake hiyo akimwambia labda mwamba kwamba watu wamechoka kumuona, wanataka sasa waone vijana. Tazama saizi tasnia ikiwa na Ali Kamwe, Ahmed Ally katika vilabu vikubwa. Lakini kuna huyu mwingine akasema huyo amebaki porojo lakini hana mvuto kama alipokuwa. Huyu mwamba naye akasema hana mvuto labda kwa sababu yupo Young Africans, hana mvuto kama alivyo Simba Sports Club. Ni Cheni TV on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokusanua. Tunasema thank you the legend King Bugatti Haji Sunday Manara. Huyu ni Hassan Saddam kwenye mic. Thank you and stay tuned. And stay.